City Council wa Nairobi, simkuje nikifika. Milioni 10 ni takataka kwangu, hata milioni 5 ni takataka. Naweza hata peana gari yangu. Shamba mlipeleka kotini, sawa, imefungwa. Sasa mimi sijakataa kulipa. Kama watu wa Illuminati ndio wamekataa kulipa, sijui watu wa Devil Worshiper, mimi sijakataa kulipa. Shamba mmefunga, iko kotini. Sasa mimi usiniambie nimekataa kulipa. Na kama nimekataa, come on Wednesday. How much is that? Hiyo ni viatu tu. Nonsense.
So ladies and gentlemen, nimeona sasa Pastor Ng'ang'a amefikiwa na church yake iko almost to be demolished. Reason as to why.
Nasema hivi, mimi nilinunua title deed, niliuziwa na Central Bank. Na nilienda kwa land nikasearch. Nikaenda Ruaraka nikasearch.
Sasa sijui kwa nini wanatesa huyu jamaa. Hapa naona at next to be demolished is the Neno Evangelism Center of Pastor James Ng'ang'a that sits on Kenya Railways land. Guys, I've tried to do my research na mpaka nikaona alinunua na Central Bank hiyo kiwanja na alilipa. So sijui kwa nini wanamsumbua. Ukiangalia hapa nasema pastor anasema Pastor Ng'ang'a claims he is the legal owner, stating the purportedly purchased of the land 42 million from Central Bank of Kenya, that is in 2004. Hiyo 2004 ndio alinunua hiyo uwanja. Na kwanza hata alikuwa amechukua loan kwa Central Bank ndio uzuri Pastor Ng'ang'a wacheni niwaambie, unaona hata watu wakiingililia Pastor Ng'ang'a na hiyo church yake ibomolewe. My friend, I'm telling you, bank watamnini. Atasaidiwa na bank na hata atalipwa. Atalipwa pesa mingi, let them try. Mbona wanasumbua Pastor Ng'ang'a haki? Eh? Tuone comments, tuone. Nimeona watu wengine wanamchekelea. Imagine me napenda Pastor Ng'ang'a so much. Nimeona watu wanamchekelea ati alitusi ule mwingine wa madevu Awor. What do you want to bring to the nation? Disasters. Wachaneni na commander. That land belongs to the church. What about all those illegal houses built on Kenya Railways land in South B and other area of Nairobi? You guys are looking for trouble. They better leave Pastor Ng'ang'a alone. Hii mkianza kubomoa muniite. I'll be very glad to be part of demolition team. Sasa endelea kutukana Prophet Awor. My friend, allow me advise you, mind your own business. Achana na mambo ya watu. I love Evangelist Teresia. She's so prosperous and humble, no scandal. Kenya should be careful in matters to do with places of worship. Central Bank of Kenya in a government agency and the Land Registry too. The KRA is also a government agency. They should not punish the church because of their failures. They should compensate the church at the current price and pay for damages and provide a temporary relocation site if they must use the land. Hapa mnajaribu kuambia Apostle aseme two term. Huyu atawatoa kama maombi. Chesa. Kikuyu aona Maina Ng'ang'a next. Mwathani. All public land must be recovered no matter what. Alisema yeye ni spiritual controller, mtu ajaribu. You also need to original owners, then finish with the owner now. Mkianza kuwa wajinga, kimbizaneni na neno evangelist na mtakiona. Aondoe hiyo Mathare from CBD. Atawaombea muone giza. 42 million in 2004. Huu ni mlima sasa.
Industrial area, all rail line were either built garage or go down under the watch of government. Kwanza wajenge kwenye wamebomoa. Si huyu hii kesi iliisha? Then wabomoe pia hizo petrol station ziko hapo. Ametusi watu sana, sasa wakati wa majaribu umefika. Aondoe hicho kibanda cha biashara hapo. Ziandamane na petrol station. Hii nayo itakuwa ngumu. Komanda ni mjanja, ndio maana hajawahi jenga permanent structure hapo. Ya komanda wasijaribu. Komanda ni fire. Mkiguza komanda mumeisha. Wasiguze komanda. But how he built the church is suggesting that he knows something, it is of low standard. So that small piece of land is currently worth 1.6 billion. If the seller is Central Bank of Kenya, why can't they refund money plus interest for Ng'ang'a to move in peace? The desire to acquire any public land is as fatal like an accident. Kenya Railways, kindly reclaim your land. Mnacheza na komanda, si ndio? Fall of Babylon. This is why Kenya will always be in chaos. You never mind people who stand with prayers. Long live man of God. Anyway, God come before Kenya Railways. The fact that it remains a mabati shack in the middle of the capital, CBD, convinces me that Ng'ang'a, the multimillionaire, is an illegal occupant who is not willing to risk putting up a permanent structure that will come down anytime. Pastor Ng'ang'a once said that he never owned the said church. His house is in Karen, so this is God-owned demolish at your own peril. Refund his money plus interest. Mtaitwa takataka soon. Kai 1.6 billion. Watu wako na pesa na mimi ni kijiko tu na sahani nne. We? So guys, kuna zingine hapa comment hazionekani, inasema all stolen public land must be returned no matter where it is, whether Eldoret, Naivasha, Bungoma, stolen land must be returned. But Ng'ang'a, the land is not his. That's why he never built any permanent structure. I can't afford to own land in CBD and fail to develop it in 22 years now worth billions. Apostle alisema if anybody demolish his, he should also be ready to die. Please don't try this church. So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comments.